Samehe, na nadhani hili nitalifix, nitaenda kuzungumza naye. Sawa?
Ni sawa, lakini tafadhali sana, naomba ukienda kuongea naye tafadhali usigombane naye.
Hamna, hatuwezi kugombana na nitaongea naye, kila kitu kitakuwa vizuri. Sawa?
Basi sawa. Na samahani, unaonaje kama ukinipa Bibi Supu mimi nikaishi naye nyumbani kwangu?
Bado nitakupiga.
Na kuhakikishia ataishi tu vizuri.
Hapana Janeti, kwa hiyo swala haliwezekani kwa sababu nimeamua kumsaidia, yaani kumsaidia kwa moyo mmoja. Kwa hiyo nitamsaidia mpaka mwisho, na pia ukiangalia wewe hauna dada wa kazi, hauna mtu yote ambaye unamwacha naye nyumbani, haiwezekani. Na pia nimemwandalia mazingira ya kwenda shuleni, kwa muda mwingi atakuwa shule, hivyo atakuwa salama tu. Sawa?
Ah, basi sawa.
Kama umeona.
Basi sawa, tunaweza kwenda.
Mm, yeah.
Naona mmepakatana wenyewe. Kuna mtoto gani humu ndani? Wazungu, naomba unisikilize vizuri. Tena katika siku natakiwa unisikilize kwa makini ni leo. Maana leo sitaki ugomvi na mtu yoyote yule, na sitaki kupigishana kelele na mtu yoyote yule. Humu ndani maji hamna toka asubuhi. Na mimi siwezi kusubiri eti maji mpaka watapoamua kurudisha wenyewe, nikae tu nawasubiria wao. Cha kufanya muda huu ninavyoongea sasa hivi, huyu Supu abebe ndoo ndogo na wewe bebe ndoo kubwa. Maji pa kuyafuata mnapajua. Hivi mnatakiwa mwende bondeni na mkalete maji, lile pipa la nje pale lijae.
Dada, Bibi Supu akachote maji tena kwenye ndoo. Huyu si bado mdogo huyu.
Ambacho nimeongea hapo hujaelewa ni kipi?